Hujui ni zamu ya nani, tengeneza mapema. Okoka, mpokee Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha pombe, acha kudanga. Kudanga wewe sio wa kwanza, hadi Sodoma na Gomora walidanga. Sijui unanielewa mtumishi wa Bwana. Sijui unanielewa. Hata ukinichukia mimi baadaye napanda gari naenda mjini, lakini injili imekufikia.
Amen.
Nikwambie, mwenye uchawi peleke kwa wachungaji wachome, vibuyu wachome, uganga wachome. Hauwezi kwenda mbinguni na manyanga. Ninakwambia huwezi kwenda mbinguni na uchawi.
Amen.
Hakuna mbingu ya uchawi, hakuna mbingu ya manyanga, hakuna mbingu ya ukaba. Unapiga sketi unasema unaimba na kwaya. Kwaya gani? Kwaya za mapepo, kwaya za mashetani, kwaya za majini.
Amen.
Hata kuzimu wanavaa vizuri. Mimi simpondi mtu, sikufahamu tabia zako, sikujui. Potele ya Morogoro kama hutanielewa vizuri. Lakini nakwambia Yesu anasema anarudi. Kama anarudi, tengeneza na Mungu. Naamini hapa wachawi wapo, sio mpo? Nipungie mkono hivi mchawi. Sawa sawa, eli. Eli mnaopunga. Lakini nasema tengeneza na Mungu. Achana na kudanga. Vijana mnaiba wake za watu. Kwa nini sasa? Kwa nini mnaiba wake za watu? Shetani mlimuona wapi? Mlimuona wapi shetani? Mimi sizungumzia habari za historia ya utumishi. Ninakuonya wewe uliye hai. Kesho ni zamu yako wewe unayetazama. Kesho ni zamu yangu mimi Pastor Nyundo.
Amen.
Utasema nini kwa Bwana? Biblia inasema kwamba baada ya kufa mwanadamu utaenda kuteketea huko milele na milele pasipo anasema kuna kilio cha kusaga meno. Umewahi kumwona hadi jambazi anachomwa kiberiti, anapigwa na petroli, na amewahi kulia kilio cha kusaga meno? Wewe nakuuliza wewe. Umewahi kumwona mtu yote amefanya kosa wanapiga wananchi kwenye hasira kali? Umewahi kuona analia kilio cha kusaga meno? Kilio cha kusaga meno umewahi kukiona wewe? Sikiliza, Mungu ananiambia kwamba tengenezeni njia zenu, amen.
Amen.
Wenye ushirikina hebu acheni, amen.
Amen.
Pale wachungaji sio wapo wa makanisa mengi sana. Wapo kwa ajili yako sasa. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Najua mnaanza kusimba. Haujui na mimi nilikuwepo, hayo maisha unayoishi niliyaishi eti. Mambo unayofanya sijui fegi sijui nini milegezo. Hawajui. Milegezo anapiga Ulaya, tafsiri yake ya milegezo hauna mpenzi. Hauna mpenzi. Unapiga milegezo alafu unajiona wewe mjanja. Umepiga na kiduku wewe, kiduku wewe unajua maana yake kiduku wewe. Mnaiga mambo ya wazungu hamjui maana yake. Badilika kwa jina la Yesu. Maana nina Mungu aliye hai. Ribosha karabasaya. Ninasema badilika mama. Acha kudanga, acha kwenda vilabuni. Haya mambo yanapita.
Amen.
Yanapita. Utapigia hesabu na idadi yake utaitolea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mimi nadhani hata nikiongeza dakika zinanitosha eti.
Amen.
Hizi dakika jamani zimetosha zijatosha? Umepata message au hujapata? Kila mtu akitoka hapa aende akafikirie habari ya kutengeneza. Yaani sio kutengeneza tunapaka paka mafuta kama wale wa zamani. Ukaokoke! Acha dhambi! Acha vibwengo na ushirikina.
Amen.
Wengine wanavuta hela za watu hapa. Badilika. Wengine wanakupa hela za watu, acha kukupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukajiuliza huyu mtumishi mbona ajabu ajabu, mimi ndio nilivyo. Utamalizia kwa wakati wako nyumbani kwako, kwa wakati wako utasoma kitabu cha Yeremia. Yeremia 1 mstari ule wa 5. Ulikuwepo tokea. Wewe ulikuwepo kabla hujaja duniani. Hili ni jitu la mbinguni limekuja kwa wakati maalum. Lazima nikuambie, tengenezeni mapito yenu. Haijalishi injili hii inayoongea inauma kiasi gani. Nimekubali kusema kweli, sitakupaka mafuta ili ukauone ufalme wa mbinguni. Ongeza makofi mengi na vigeregere.
Amen.
Karibu ambaye anaendelea na taratibu zingine.
Lakini kabla ya kuendelea na taratibu, niombe kwa ajili ya wewe uliyepokea neno la uzima. Funika macho tena mahali hapo, niombe kwa dakika chache, sitawasumbua. Amen. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka. Asante Yesu kwa sababu umeniamini, umeniweka katikati ya wengi na nimeweza kupaza sauti. Hii ni sauti ya mtu aliye mjini, hii ni sauti ya mtu aliye kijijini. Tengenezeni mapito yenu, acheni uovu, mkimbilieni Yesu. Katika jina la Yesu nafunika uwepo wa Roho Mtakatifu. Wachawi na vibwengo hawana mamlaka. Amen.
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 Ongeza makofi mengi. Karibu mwenyekiti au taratibu. Amen. Barikiwe sana.